Njia nyembamba na njia pana.
It is about a wide path and a slim one.
Hiyo ndio ujumbe wa leo.
It is our message today.
Njia nyembamba na njia pana.
A narrow path and a wide path.
Na hii njia nyembamba ni ya kwenda mbinguni kwa Baba,
And this narrow path leads to heaven where our Father is.
na njia pana wengi wanaenda kwa hiyo njia ni waibilisi.
And many people that enter through the wide path, they belong to the devil.
Kwa hivyo ninaenda kusoma kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 na 14.
I will read from the book of Matthew chapter 7, verse 13 and 14.
Ingieni kupita mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupita lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu iendayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao.
Enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow is the road that leads to life, and only a few find it. And a wide path.
Hapa ni Yesu mwenyewe ananena kuhusu njia.
This is Jesus talking about a path or a road,
Anasema kuna njia mbili.
saying that there are two roads.
Njia moja ni nyembamba sana
One of them is so narrow,
na njia ile ingine ni pana pana sana.
and the other one is so wide.
Na anasema hii njia nyembamba ni wachache waingiao hiyo njia,
He says that so very few people enter through the narrow path.
lakini kuna njia pana inaingia watu wengi sana.
But there is a wide road that enters so many people.
Lakini nasema watu wa imani ndio wanaenda na hiyo njia nyembamba, njia nyembamba sana.
I say that only men of faith enter through the narrow path.
Kanisa la Yesu,
Church of Jesus,
hii njia ya kuenda kwa Yesu mbinguni kwa Baba ni nyembamba sana,
the way that leads to heaven to where our Father is, is so narrow.
na hii njia inahitaji mtu wa imani.
And this road requires men of faith.
Mtu amesema nitaenda pamoja na Yesu.
A man that has said, I will walk together with Jesus.
Mtu amevaa nguo ya matendo mema,
One that wears a cloth of good deeds.
yaani ile nguo ni matendo mema ya kumtendea Mungu mema,
And so the road is so full of good works that you do unto the Lord.
na hiyo nguo ndio ya kuenda mbinguni,
And that is the garment that leads to heaven.
matendo mema ya watakatifu.
Good works of the righteous.
Njia ni nyembamba sana,
The way is so narrow.
na njia hii nyembamba ina majaribu mengi,
And this narrow path has so many challenges.
na njia hii nyembamba ina mateso mengi sana,
And this narrow path has a lot of temptation.
na njia hii nyembamba ina vikwazo mingi.
And this particular road has got a lot of barriers.
Unakwazwa sana ukiwa unaenda hiyo njia nyembamba.
You are tempted so much when you go through this path.
Njia nyembamba ina magonjwa ya kila aina,
This narrow path has all kinds of sicknesses.
lakini ukimwamini Bwana Yesu anaponya magonjwa ya kila aina.
But we know that Jesus heals all kinds of sicknesses.
Njia nyembamba hata watu wanamtumikia Mungu.
In narrow path, men serve God.
Utaona watapiga makofi,
You will see them clap.
utaona wanapiga makoti mbele za Bwana,
You will see them kneel down before the Lord.
wanamwita Bwana wa mabwana.
They call the Lord of Lords.
Ni wale wanaenda hiyo njia nyembamba, ni watu wanaomba usiku na mchana.
It is for them that enter through the narrow path. It is men that pray day and night.
Njia nyembamba, watu wanafunga hata siku 21,
On narrow path, men fast even for 21 days.
watu wanafunga hata siku 40 days.
People fast for even 40 days.
Hiyo ni wale watu wanaenda na njia nyembamba nyembamba sana.
It is men that enter through the very narrow road.
Hiyo ndiyo njia nyembamba
It is the narrow road.
inakudharauliwa.
It is full of mockery.
Hiyo njia inakudharauliwa sana.
This way is so full of mockery.
Hiyo njia inahitaji mtu wa kuvumilia.
This way needs men that have humility.
Unaweza kupungukiwa, lakini unaenda na hiyo njia tu,
You might lack, but you continue and persist on the road.
lakini kwa sababu unamhitaji Mungu,
But because you need God,
unainua mikono mbele zake
you lift up your hands before the Lord, and He saves you, and He leads you.
na anakuokoa na anakuongoza. Njia nyembamba ni ya wale wanaenda na Yesu.
The narrow road, it is for those who walk with Jesus.
Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni.
Jesus is the way to heaven.
Yesu ndiyo njia.
Jesus is the way.
Ukisoma Yohana pale mlango wa 14 mstari wa 6
When you read the book of John chapter 14 verse 6,
anasema mimi ndimi njia na kweli
he said that I am the way and truth and life.
na uzima, yule ajaye kwangu.
And anyone that comes to me,
Yesu anasema hatatupa nje kamwe.
Jesus said that that man shall never be casted away.
Mimi anasema mimi ndiyo njia
He
ya kweli na ya uzima.
said that I am the true way and life.
Kwa hivyo hiyo njia ya kwenda mbinguni, Yesu ndiyo njia.
And so the way to heaven is Jesus.
Sema njia ya kweli na njia ya uzima.
He is the true way and life.
Haleluya, haleluya, Yesu ndiyo hiyo njia.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus is the way to heaven.
Wale wanamfuata Yesu wataenda mpaka mbinguni.
Those who follow Jesus, they will enter heaven.
Na akija sasa hivi tutabadilishwa miili, tutakuwa na miili ya malaika, tutafanana na Kristo.
And when he comes now, we will be transformed. We will have bodies of angels. We will resemble Jesus.
Piga Yesu makofi.
Appreciate the Lord Jesus.
Lakini kuna njia pana sana.
And there is a wide road.
Hiyo njia pana
This wide road,
ni wengi wanapenda njia pana pana sana.
many people like the wide one.
Njia hiyo ina wachezaji wa dansi,
This way has got disco dancers.
tena wanacheza kule mbaa
And they dance in the past.
na wanakunywa mpaka asubuhi.
Then they drink all over the night.
Hiyo ni njia imepana.
It is the way that is wide.
Njia hiyo watu wanaenda kwa kuinamia mtu na ni mkanga.
It is the way. Men call path, you are a sheep.
Wewe unaenda na hiyo njia pana, wewe ni mbuzi.
If you walk on the wide path, then you are a goat.
Mbuzi ana akili.
A goat has no mind, has no brain.
Uanze kuchinja mbuzi hapo, utasikia vile itatoa sauti.
When you start slaughtering a goat, you hear the noise.
Lakini kondoo anachinjwa akiwa amevumilia.
But a sheep is slaughtered when it is so calm and still.
Mfano
An example, an example, an example
mfano wa Mkristo wa kweli kondoo.
of a true believer is a sheep.
Mfano wa pana ni mfano wa mbuzi.
An example of the wide one is a goat.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe huwezi kujibu
You cannot answer.
hata utukane kama yeye.
Even if they insult you, you are a sheep.
Wewe ni kondoo, lakini ukigusa mbuzi
But if you touch a goat, then they are insulted.
atukanwe, atasimama juu ya mwamba
They will rise on a stone.
akutukane mara saba.
Then they will insult you 7 times.
Huyu ni mfano wa mbuzi.
It is an example of a goat.
Kwa hiyo njia imepana.
This way, it has a lot of pleasures.
Ina raha, ina raha nyingi sana.
It has a lot of pleasures.
Ndio naona hiyo njia watu wanajua kitoa enda tu, wanajua kuabudu Mungu.
That is why you see the road. Go and pray. They know how to worship their God.
Ni watu wanajua kuabudu,
They are people that know how to worship the Lord.
wanajua kunyenyekea mbele za
They know how to bow before the Lord.
imani yao ni ya kwenda mbinguni, na wanajua wanaabudu nani.
Their faith, it is for going to heaven. They know what they worship.
Ni Bwana wa mabwana,
It is the Lord of Lords, God of all the other gods,
Mungu wa miungu, jemedari wa majemedari,
the captain of the other captains, and the God of all the other gods.
Mungu wa miungu. Huyu ndio tunaabudu hapa Penueli.
Is the one that we worship in Peniel.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu aishie milele.
The everlasting God.
Mungu atatunyakua tupeleke mbingu ya tatu.
God will rapture us and take us to the third heaven.
Kwa hivyo tuna hiyo tumaini.
So let us have that hope.
Wale tumeokoka tuna tumaini.
Those who are born again, we have hope.
Wale mnatumaini mnipungie mkono.
Those who have their hope, can you lift up your hand like this?
Wewe una tumaini ya kwenda mbinguni.
You have hope that will go to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiendelea 23 mpaka 27.
Chapter 13. 13, 23 to 27.
Hapo ninataka tuone.
I want us to
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango, mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo watapoanza kusema.
This heaven is evil way.
Kwa hivyo tumheshimu Mungu na tukae katika utakatifu wake.
And so let us honor God and live in righteousness.
Wale watu wanakaa katika maovu
Men that live in sin,
Watafungiwa hichi.
they will be locked outside.
Ukiendelea kusoma hapo, Biblia inasema kutakuwa kulia na kusaga meno.
If the Bible, if you read it, is saying that there will be cry and gnashing of teeth.
Watalia na kusaga meno
They will weep and gnash their teeth, saying, Lord Jesus, open for us.
wakisema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tufungulie,
Siwajui nyinyi, endeni katika moto wa milele.
I do not know you. Go into the everlasting fire.
Moto ulitengenezewa shetani na malaika zake.
The fire that was meant for the devil and his angels.
Kwa hivyo kanisa, tukimbie ghadhabu ya Mungu.
So church, let us run away from God's wrath.
Yesu ako karibu kama mlango.
Jesus is about to come.
Yesu ako karibu kama mlango.
Jesus is at the door.
Anyakue kanisa lake.
He is coming to rapture the church.
Kwa hivyo nakuomba
Be ready every day.
Ukiwa kwako huwe tayari,
When you are at your home, be ready.
ukiwa safarini huwe tayari, ukiwa katika nyumba yako huwe tayari, ukiwa unakula lunch huwe tayari.
When you are on a journey, be ready. When you are at your house, be ready. When you are taking your lunch, get ready.
Hapo wame
Tulikuwa pamoja na Alex, tulikuwa pamoja na Mary, tulikuwa pamoja na Ezekiel.
We were together with Alex. We were together with Mary. We were together with Ezekiel.
Lakini Ezekiel ndio huyu ameingia kwa kale kanjia kembamba, ameingia mbinguni.
But Ezekiel has entered through the narrow door and gotten into heaven.
Lakini tunaona kasingili kasiobo
But we can see, we can Hallelujah.
Hiyo njia
That road
inahitaji kuvumilia.
needs a lot of patience.
Kuna mtu ako hapa na hana kazi
Someone here has no job.
na anavumilia, haendi kuiba,
And you are patient, you don't go and steal.
na anavumilia mpaka apate kazi.
You are patient until you get your job.
Huyu ndio mtu ana mlango wa 18 pale
Luke chapter number 18.
mstari wa 8. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataona imani duniani?
I tell you, you will see that they get justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? 4 verse 12.
Inasema kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa.
It is said that because of evil filling the earth, the faith of many will be quenched.
Kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa kabisa.
Because of the increase of evil, the faith of many people will be quenched.
Na upendo ukipoa, watu wanaanza kwenda njia pana.
When the love is quenched, men begin to go in another way that is wide.
Lakini wale wamejitahidi kufuata Yesu wanaenda na hiyo njia